Mimi na Solange tulikuwa marafiki hapa kwenye ndaga kupiga show Baraka, wenyewe ndo alinipokeaga kule. Imetokea amefariki na bado sijarudi kule, sijui ni wakati gani mgumu ambao naweza nikaenda kuupitia kule, kwa sababu mtu ambaye alikuwa ananionyesha njia ndo huyo ambaye ameshatuacha.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Karibu sana Sadi TV, naitwa Gatopazi JR, Mr. Kabrandi Kadogo. Kwenye siku ya leo bana, nimekusogezea Gatuso Anyanga. Najua wanafahamu tuna majonzi makubwa ya kumpoteza dada yetu wa muziki ambaye ni Queen Solange, na mojawapo ya watu ambao wamepata pigo kubwa sana, machangamoto kubwa ni kaka mkubwa ambaye ni Gatuso Anyanga. Imenibidi nisogee nizungumze naye mawili matatu. Hii hapa Sadi TV, subscribe, like, comment wa kwanza kupata update zetu. Hatupowi, hatubowi. Nyuma kamera si mwingine director Nigaman Todaga duniani chao. That's boy.
Na mimi niko poa, namshukuru Mungu niko sawa.
Umeamkaje? Mambo mengine yakoje labda?
Mambo mengine ndo hayo hayo hivyo yako sawa.
Mambo mengine yako sawa. Chama unaendeleaje?
Ipo sawa,
Na familia nzima ya Gatuso Anyanga iko vizuri sana.
iko sawa, Yote iko sawa.
Au sio? Umefika makitambo sana kutoka kuwa mazoezini. Unapenda mpira sana blaza?
Napenda mpira.
Sawa, wanakuambiaga mpenda viwili kimoja umponyoka.
Mpira shida sisi ndo huwa tunaelewa vibaya, lakini kuna kipaji cha mtu na kuna burudani. Sio kwamba eti mimi ni mchekeshaji ndo siwezi nikafanya kazi zingine. Kwa mchekeshaji sio sababu ya mimi nisijihusishe na kazi zingine, hapana. Mpira ni burudani kwa kila mwanajamii anahusika kucheza mpira. So kucheza mpira eti ndo napenda viwili, hapana. Mbona niko nacheza mpira na vyote niko nafanya.
Lakini hizo kauli waga zinatolewa sana, mpenda viwili kimoja umponyoka.
Mimi sijui ambaye anaweza akatoa kauli ni ajua ambacho anakisema.
Au sio?
Lakini ni kwa sababu ni kazi ambazo zinagawa hivyo kila kitu unaweza ukaweza ukifanya. Mimi niko nafanya vyote na mimi vyote vili navipenda.
Unaviweza na unavipenda.
Na sidhani kama kuko kinye kitaniponyoka.
Kwa hivyo unavishikilia mikono miwili. Au sio?
No.
Nitoe kwanza pole kwa msiba.
Tumeshapoa.
Tuzungumzie kwanza na hili. Nataka nifahamu labda ulipata taarifa labda ya Sister Solange amefariki ulikuwa wapi?
Taarifa ya Sister Solange kufariki nilipata RN. Ingia mtandaoni nikakutana na posti. Baada ya kukutana na posti nikapigia, kuna baadhi ya wachezaji ambao wako humu ambao wanatoka Kongo. Nikawapigia simu kuulizia kuwa labda huenda wenyewe vile gisi bado wanatoka kule Kongo wako na zile taarifa sana. Nikampigia Ushindi, simu yake haikupatikanaga, ni mchezaji mwenye kuwa chezea RN. Nikampigia RB, simu yake ikapatikana, akaniambia ni kweli amefariki. Ndo nikachukua picha na mimi nikaposti. Nilivyoingia hapo kuposti kule nikaona wakina Berna wanaposti, wakina Ashiliane, wakina Fiziano kama ndo Fiziano.
Fiziano.
Wengi tu wanaposti. Baada ya kuona hivyo na mimi ikabidi niposti.
Post. Yeah. Ilikuwa majira labda ya saa ngapi uliopata taarifa?
Nilipata taarifa ilikuwa majira ya saa 7.
Saa 7 mchana.
Saa 7 mchana.
Baada ya wewe labda kupata taarifa uliamua kufanya kitu gani tofauti na kuposti?
Baada ya mimi kupata taarifa, kwa sababu nilikuwa kazini, nilisitisha kazi kwa sababu ni mtu mwenye tulikuwa naye ukaribu sana. Nikasitisha kazi nikarudi nyumbani kwa sababu nilijihisi kwanza mudi umekata. Hizi taarifa tu za ghafla tu, fulani amefariki, afu ukija kumuona yule fulani mnafahamiana naye, huwa zinaleta ka ubaridi baridi hivi ndani ya mwili, nikajikuta nimesitisha kazi nikarudi nyumbani.
Okay, mlikuwa na ukaribu gani labda wewe na Sister Solange? Maana niliona picha tu hapo kuwa kama alikupa bango kama ulikuwa nao ndo sifahamu labda.
Mimi na Solange tulikuwa marafiki hapa kwenye ndaga kupiga show Baraka, wenyewe ndo alinipokeaga kule, na ile bango ilikuwa welcome to Baraka, mwenyewe ndo alinileteaga naye. Kwa hiyo alikuwa rafiki yangu sana tokea zamani tu, tulikuwaga tunawasiliana naye sana.
Mpaka nikiwa naenda mara kwa mara tulikuwa tukikutana sehemu nyingi.
Urafiki wenu labda ulikuwa kupitia tu masuala ya sanaa ama masuala mengine?
Kwenye masuala ya sanaa pia na masuala mengine ya kiurafiki huko pembeni na sanaa.
Kama urafiki gani yani?
Urafiki tu.
Urafiki wa kawaida. Unaweza kukumbuka labda mara ya kwanza kukutana na marehemu ilikuwa ni wapi nini?
Mara yangu ya kwanza mimi kukutana naye ilikuwa Burundi. Tulikutanaga naye Burundi. Ilikuwa 2024 hivi. Ndio tulikutanaga naye Burundi. Mara yangu ya pili kukutana naye tukakutanaga naye Kongo Uvira.
Kongo Uvira.
Walikuwaga na wakina Majasli. Sa kadiri gisi tulivyokuwaga na kutana kutana na ndio gisi tulitengenezaga ule ukaribu wa zaidi sana.
Ukaribu. Au sio?
Ndio.
Inaonekana kuwa mojawapo ya watu ambao labda wamepigwa pigo kubwa sana wa hapa Nyarugusu ni Gatuso Anyanga. So una kipi kwanza cha kuzungumzia swala kama hilo? Maana nimeona hata pia watu wamepost akina Spam Correct wanasema kuwa Gatuso Anyanga amempoteza mtu muhimu sana kwenye maisha yake.
Ya, ni kwa sababu kwenye project yangu ambayo nilipotezaga naye tulikuwa naye ile movie ambayo nilikuja ni shoot Baraka, ile Maala, ile season 2 ya Maala. Naye alishiriki mule ndani. Sasa nilipomwona ile movie ilipoteaga, afu na msanii ambaye nilikuwa natumaini tena tukirudi kucheza, maana hivi napangilia nirudi kucheza. Tukirudi kucheza atakuwa namba moja na kunipeleka, kwa sababu wasanii wengi wa Baraka ndio alinionyeshaga fanya nao, fanya nao, fanya nao. No. Wengi ndio alinionyeshaga. Sasa nikaja kuona da huyu dada amefariki na movie ilipoteaga, hivyo nilikuwa napangilia nitarudia, huenda tutaendelea kufanya na atazidi kunionyesha fanya na lakini imetokea amefariki na bado sijarudi kule, sijui ni wakati gani mgumu ambao naweza nikaenda kuupitia kule, kwa sababu mtu ambaye alikuwa ananionyesha njia ndio huyo ambaye ameshatuacha.
Ya kipindi ambacho uliishi naye kule Baraka, labda kuna watu ambao alikuwa na mtafaruku nao ama wasanii tofauti tofauti?
Mimi sikuona kuwa kuna watu alikuwaga nao na mtafaruku, kwa sababu wengi ambao nilishuti nao nilishuti na kundi mbili ambazo zina upinzani. Sasa mwenyewe ndo alikuwa miongoni mwa kuwashauria kuwa tufanye ile kazi kwa pamoja, kwa sababu huyu ni ndugu yetu anakuja kututembelea sisi. Kwa hiyo mtu ambaye ana uwezo wa kukusanyisha kundi mbili ambazo zina upinzani, ina maana huyo mtu hana mtafaruku na watu.
Yeah. Okay. Hivi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kwenye ndoa ama vipi?
Hapana.
Alikuwa hajaolewa? Alikuwa shabahatika kuzaa?
Sijui. Sijui.
Hujui.
Kwa sababu mara nyingi tulikuwaga tunakutana zile sehemu za mikusanyiko, unakuta tunakutana kwenye starehe fulani sasa watu wakikutana kwenye hizo njia huwa hatuuliziani kuhusiana na familia.
Familia. Yeah. Unaweza kuambia watu labda alikuwa ni mtu gani labda?
Alikuwa ni mtu tu simple sana ambaye anapenda kufurahi muda wote na kufurahisha kila yote ambaye alikuwa naye.
Okay. Itoe basi pole kwa sababu ya familia yake.
Yeah?
Itoe pole kwa sababu ya familia yake.
Familia yake tumeshaitolea pole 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 pole.
Yeah.
Tumeshaitolea pole.
Wewe kama Gatuso Anyanga umepata taarifa kuwa rafiki yako ambaye ni Solange amefariki, utafanya kitu gani kwa sababu ya kumwenzi rafiki yako?
Mimi sina na cha kufanya. Sina cha kufanya kwa sababu nikisema nifanye na sitaweza kufanya ni sana bure. Mimi sina cha kufanya. Mungu tu ampokee tu na amlaze mahali pema peponi, kwa sababu sote ni njia yetu.
Okay.
Alivyotangulia na sisi tupo nyuma, tutamfuata tu.
Yeah.
Kwa hiyo sina cha kufanya kwa sababu yake.
Yeah. Neno moja basi kwa mashabiki wa Gatuso Anyanga.
Ya neno ambalo nitaambia mashabiki kuwa na movie ambayo imekutana na msiba. Movie inaitwa RIP. Kwa hiyo ni full. Baada ya Solange akizikwa nitaachia hiyo movie.
Asante sana. Nimependa sana kwa muda wako.
Okay, asante pia.
Mtazamaji Sadi TV, nimechukua muda mchache kuongea na Gatuso Anyanga kuhusiana na taarifa za bimdada ambaye ni marehemu Solange.
Hii hapa ni Sadi TV, subscribe la comment wa kwanza kupata taarifa zetu kila itwayo leo. Hatupoi, hatuboi. Naitwa Gatopaze GR, Mr. Kabrandi kadogo nyuma kamera, director Megaman Tondaga duniani chao.
Sadi TV.
Sad TV, in God we trust.